Bwana, karibu sana mtazamaji wa Mkombozi TV, na moja kati ya taarifa ambayo nimekusogezea muda huu ni ile ambayo inahusu kikundi cha Victoria Sisters. Hiki ni kikundi cha wanawake ambao wanapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Leo katika kuonesha upendo wao kwa jamii, kikundi hiki kimeamka asubuhi na mapema na hatimaye kutembelea katika hospitali ya rufaa ya mkoa Iringa katika wodi namba 6, wodi ya watoto, na kufanya usafi katika maeneo yanayozunguka hospitali hiyo. Huyo hapa mwenyekiti wa kikundi cha Victoria Sisters akizungumzia sababu ya wao kwenda kufanya usafi katika eneo hilo la hospitali.
Naitwa Etienne Samson Mhwago, ni mwenyekiti wa kikundi cha Victoria Sisters cha mjini Iringa, ambao tunajishughulisha na shughuli za kijamii na za kiuchumi kuweza kuinuana katika hali zetu za kawaida. Tuna ndoto ya kufanya mambo makubwa, lakini kwa siku ya leo tumefika katika hospitali ya rufaa yetu ya mkoa wa Iringa kwa ajili ya kuunga jitihada za kijamii za kawaida za kusaidiana na wauguzi na wafanya usafi kwa ajili ya kufanya usafi katika wodi la watoto. Kwa kawaida hospitali hii ni safi sana, yani na mazingira yake ni safi, wahudumu ni wakarimu na mazingira yake yote kwa ujumla ni masafi, ila katika kuunga juhudi za kuonyesha matendo haya mema ya huruma na ya kijamii, tumeungana tukafika na kufanya usafi wa mazingira ya wodi kwa maana ya mazingira ya ndani. Lakini pamoja na mimi tumeongozana na wanakikundi ambao tunafikia idadi ya wanakikundi 12, na wote tumefika leo kwa ajili ya kufanya hii huduma katika hospitali yetu ya rufaa, ambao ni Joyce, Anna Mhewa, Safina Mungai, Beatrice Ngede, Jenny Chaula, Pauline Ezekiel au maarufu kama Mama Jugen, Lilian Mbedule maarufu kama Lili Mtoto, alafu Happy Mkuya, Neema Gumbo na Silva au Mama Trish Famous Cake. Na hapa tunatangaza pia na shughuli zetu pia. Tunaye Safina ambaye pia ndiye Mount Royal, pia Fina Designer, tunaye Jenny Chaula ambaye pia ndiye Jenny Chaula, Chaula Buses, na watu wengi, Mama Jugen pia ni Mama Jugen Boutique, na watu wote hapa. Tunaye Yoha Juice, wote hapa tuna shughuli za kijasiriamali. Tunachuza Pharmacy hapa dada Joyce, tuna Mama Tony hapa na bidhaa zake na yeye za unga, na tunaye dada Neema Sembe unga, na tunaye dada Neema pia anatengeneza vifungashio kwa hawa ambao wanauza unga. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama wanakikundi wote tuna shughuli ambazo tunazifanya za kijamii. Lakini lililotuvuta sisi sio mara yetu ya kwanza kufika katika hospitali hii, tumeshakuja na mwaka jana. Leo tukaona tushirikiane na hospitali kwa kufanya usafi, na kama tulivyoshika hivi vifaa, tulikuja na vifaa vyetu kuanzia vya usafi, vitendea kazi na kila kitu chote tumefanya, na tuligawana katika idara waliokuwa wanafanya usafi kwenye masinki, kwenye kusugua vyoo, kwenye kusafisha chini, na kwa kweli tumeacha mazingira yakiwa nadhifu sana. Tunashukuru sana hospitali, uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kwa kuturuhusu kufika mahali hapa na kufanya usafi, lakini pia kwa kuwahudumia wagonjwa wetu kwa upendo na kutunza mazingira ya hospitali yetu ya rufaa ya Iringa. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.